Vijana wa timu ya taifa ya Tanzania, punde tu tutasikiliza nyimbo za taifa kwa timu zote mbili, Tanzania dhidi ya Sudan. Ni wimbo wa taifa wa Tanzania ukimalizika hivyo, ule msuli kuelekea katika mechi za mashindano za kuwania michuano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa vijana.
Na kukutana hapa ni nafasi nyingine pia unaweza kukuta na
Kamishna akiwa ni Somoe Ngitu, mwamuzi Nasr Mfaume, na huyo ni Jamhuri Kihwelo Julio. Hapana shaka yoyote, Nasr Mfaume anasema kabumbu ianze. Ni timu ya taifa ya soka ya Tanzania umri chini ya miaka 20 wakicheza na Sudan katika mechi ya kimataifa ya kirafiki. Hapa ni Azam Complex Chamazi. Acha tuone burudani itakuwaje. Na ni vijana chini ya miaka 20 mara nyingi wanapenda kucheza kabumbu yenye mvuto na kufungana, hawana uoga kama wale wachezaji ambao ni senior ama wakubwa wale. Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu James Samuel. Acha tuone soka litakuwaje katika dakika zote 90 za mchezo huu. Omar Ahmed Alibasha jaribu kuweka ndani huku, inakataliwa tu bwana, si mchezo katika nafasi sasa. Teps Evans, Teps anaweka pasi tamu ile katika nafasi nzuri, vijana wa Tanzania anajaribu kuingiza ndani kule, imekataliwa. Jaribu sasa kwenda Ahmed katika nafasi nzuri kabisa, cheza goalkeeper anaonyima nafasi hapa, bado anapambana Sudan. Ni free kick, mwamuzi ameiona eneo zuri,
kwa ni shambulizi la hatari ambalo lilifanywa na Sudan na Kelvin Namdun, baada ya kuja ile second ball ikamkuta nyota wa Sudan
atapiga yeye, atapiga Omar, anababatiza ukuta tu pale, anajaribu kuweka definitely offside
Anwar Jabil
katika nafasi sasa. Vijana wa Tanzania watafanya nini? Baba piga chenga, mwamuzi anasemaje? Twende.
Zambi. Ukiangalia ile ni kakaa njiani yule mlinzi pasi na matarajio, lakini tayari alikuwa kwenye eneo la kuotea. Kama unaweza kutazama picha za marejeo, alinufaika kuwa kwenye eneo ambalo hakustahili kwa wakati ule, lakini kama kibendera kingebaki chini,
Na Kiguma Alamini cheza kona ndefu kabisa ya kiutu uzima ile,
akili aliyoitumia kwenye kumpita mlinzi ameshindwa kuitumia hata nusu kwenye kuhakikisha anafikisha mpira mahali ambapo
anaweka pembeni sasa kumtafuta katika njia, weka cross kubwa na gonga besela ile ilikuwa kama cross dongo hivi kani.
amepita winga akatengeneza nafasi ile, lakini cross yake
Samuel Jackson anajaribu kutafutwa sasa kule, Nasor Sadon cheza goalkeeper Omar Yusuf Hatib yuko chini. Complex hapa, hii ni mechi ya kwanza, watarudiana tena Novemba 11 uwanja huu wa Azam Complex.
kipa alikuwa tayari ameshaucheza mpira na akili yake iliwaza mapema, lakini nyota ambaye anaonekana kuwa hatari zaidi akitokea upande wa kushoto mwa uwanja.
Wakati goalkeeper Zuberi Foba wa Tanzania yuko vizuri, angalia, alijaribu kusave ile pale shuti lile akadive vyema, anampunguza vyema kabisa Nasro Sadun. Nasro bado ameshaingia ndani kule, jaribu kuweka ndani huku, Yuko na spidi kwelikweli huyu. Pengine joto sana Dar es Salaam ama, lakini ukanda wa Sudani kule nako kuna joto.
Pinduliwa, ameanguka, linaweza likafanana na Sudan.
Sudani joto sana.
Sudani ni hatari zaidi ya Dar es Salaam, lakini sijui ni nini
Wa Tanzania kama anapiga kaifinya akapotea mazima mazima. Abdikarim Abdurrahman, tazama alivyompunguza. Raha ya aina kusifiwa kwake ni ufanikiwe tu. Wapo katika ulinzi, inamiminwa nafasi nzuri ile sasa, cheza goalkeeper Zuberi Foba. Mwamuzi akasema endeleeni na kabumbu. Achukua sasa Anwari Jabir, anaweka mguu soka, anaonyeshwa mlinzi.
ihatarishe usalama wa mwenzie, licha ya kwamba kuweza kumfika vibaya.
National team player jezi number 19.
Tanzania wakipata foul nje ya 18.
Nafasi nzuri sasa, jaribu andive vizuri, weka mkwaju ndani kule, bado wanajaribu kuitapu ndani katika njia ile. Kevin Hamdun, Kevin Hamdun piga nje. Jackson anampa tabu, anaitepsa anaiweka katika njia sasa. Yunus Abdulkarim katika nafasi ile, bado Naso Kevin Hamdun. David Kameta amecheza, alikuwa anapambana pale, akaamua kumweka chini Adam Muhammad Ibrahim. Nzuri sana Yunus Abdulkarim alikuwa anampa pressure Yunus. Sasa Abdulkarim jaribu kumimina ndani kule, ni kona inamiminwa ndani kule, mambo mazito, wanarusha haraka haraka. Sasa David Kameta Duchu anamwekea Samuel Jackson, ameshamimina ndani kule. Nasor, mwamuzi asema yuko onside. Nasor Sadun katika nafasi, Kevin Hamdun, kapteni wa timu ya taifa ya Tanzania chini ya miaka 20, shuti lake kama na miaka 30 la kitu uzima hivi, unaweza ukajiuliza amepigaje, lakini aliokota ile akaachia shuti moja kali kama bomu hivi.
Kwanza
Vijana wa Sudan hawajafumbua macho wakashangaa, nyavu zinalia tu, na Hamdun akaenda kushangilia, angalia mpira ule James, wakati wanadhani ni offside, wakategua akaipiga nje pale, kamtolea sadaka ile. What a strike! Mauaji ile, goalkeeper amedive, angesha kutegua nyonga tu pale James.
Imepigwa V-pass na beki aka-intercept akawa ameset. Inakuwa ni second ball ambayo anakutana nayo ndani ya penalty box. Angalia V-pass nzuri, beki akafanya kazi yake, lakini hakuna kiungo ambaye alikuwa anamkaba Kelvin Hamdun. Anapiga shoot kwenye engo ambayo anawatanguliza Tanzania.
Jaribu kusogeza timu sasa, cheza Jackson, Kevin Hamdun, Tebs Evans anamwekea sasa Yunus Abdulkarim. Yunus anajaribu kumfinya na anakataliwa.
Alimuonesha nini ambacho anataka kukifanya, na ilikuwa ni rahisi kwa mlinzi kuweza kudhibiti, licha kwamba analalamika kwamba kuna chochote kilitokea wakati anamfinya, mpira ulifika kifuani ule. Mwamuzi wakati aliona na akaweza kumsaidia. Kwa marejeo ya picha, engo ya upande ule ambao alikuwepo Frank Komba
Tukio lenyewe hili hapa, kijana mahiri sana huyu Tebs Evans na goalkeeper. Tazama mkwaju wa penalty. Tebs Evans, penalty ambayo goalkeeper aliona uelekeo akajaribu kudive kwenda kule kule, lakini spidi kali ya mpira ule akashindwa kufika kwa wakati, na Tebs Evans anaweka bao la pili kwa Tanzania.
Goli la pili kwa timu ya taifa ya Tanzania chini ya umri wa miaka 20 limefungwa na mchezaji jezi nambari 11 Tess Evans.
Bao la kwanza kwake, lakini la pili, tazama tukio hili la mkwaju wa penalty.
Na sasa Tanzania goli 2, Sudan 0.
Frank Komba line 1 ndo aliona hii.
Second goal
alideshi vizuri licha ya golikipa kwenda upande ule, lakini kasi ya mpira na namna ambavyo alikuwa ameunyanyua ilikuwa ni kwamba unaenda tu kwa ushahidi.
for Tanzania national team scored by number jezi number 11 Tess Evans.
Kevin Hamdun. Hamdun bado anajaribu kuingia nani? Kevin Hamdun. Ibrahim Katika nafasi sasa ile Abdul Karim yupo chini, hajanyanyuka bado,
Wacha walinzi.
alipiga nje. Anaingia sasa katika spidi nzuri. Nasor anamwekea njia sasa Yunus Abdul Karim. Yunus bado anafinya finya nini? Watu wanakataa vipi? Yunus Abdul Karim hiyo hapo.
Sadun alitengeneza nafasi, kipa akiwa amekaa, alikuwa na touch tu moja na tunaweka kwenye kamba, lakini tunarudi kule kule Baraka, anachokifanya Yunus. Ameonekana kwenye timu ya vijana ya Azam FC.
Anawekea sasa Nasor. Sasa mwamuzi anasema ni offside.
Sadun ana kasi kweli kweli. Kazi namba 2 huyu wa Sudan. Angalia pasi ile wakati inapigwa tayari alikuwa ameshafanya safari na mwamuzi msaidizi nambari 1
Kama nabisha twende uwanjani baada ya mechi akapige kama ile. Katika nafasi nzuri vijana wa Sudan wanapambana, cheza goalkeeper Zuberi Foba, goalkeeper Omar Yusuf Hatib cheza vyema kabisa, ni foul. Jaribu kuweka kona nzuri, Zuberi Foba anacheza. Fini cheza vyema kabisa, Kevin Salim Hamdun anaweka sasa katika njia Yunus Abdul Karim anaamua kupiga dashi ile, amekataliwa. Dakika 45 kipindi cha kwanza zimekamilika.
Mpira mapumziko, matokeo
Mwamuzi Nasr Mfaume anasema sasa vijana twende kazi.
second half.
Pasco Sae alishapoteza mali ile sasa kwa vijana wa Sudan, weka cross ndani kule. Golikipa Subhis Foba Afrika Taps anasema nipe nikupe Nasr, sasa ameshaingia ndani Nasr. Nasr Sadun. Nasr tena anamwekea Taps Evans. Inamiminwa ndani huku wanasimama vyema Kevin Hamdun. Kevin bado anajisetia mipango Kevin.
Anaingia mchezaji jezi nambari 22 Amjad.
na kuingiza nguvu mpya. Talantino Pereira Julio anatafuta nini?
Nafasi nyingine tena nakutana nao. Mpira wake wa kwanza tu maneno mode. Nagi Hassan. Mustafa tena, Mustafa anajaribu kumimina ndani katika nafasi. Oh, bao zuri mno. Limefungwa hapa na vijana wa Sudan. Kichwa maridadi mno.
La kwanza kwa timu ya taifa ya Sudan chini ya umri wa miaka 20 limefungwa na mchezaji jezi nambari 7 Abdul Karim Abdulrahman.
Akapiga kichwa maridadi, kichwa cha kiuaji hivi. Golikipa amesimama pale pale kama anapiga parede. Anashangaa mpira uko ndani ya nyavu na kwenda kurokota. Moja kwa Sudan.
Sasa Tanzania under 20 2, Sudan under 20 goli 1.
Cross tam, tazama kichwa kandamizo ule. Zito kweli kweli.
Abdelmane alichokifanya ni kumkimbia mlinzi wa Tanzania, akadesh kama yuko nyuma, akaja akapita mbele wakati yeye anasubiri mpira ule.
First goal for national team under 27 scored by jersey number 7
Anaonesha ni kwa nini ameaminiwa kwenye club kubwa mfano kama El Merreikh.
Abdul. And now Tanzania under 22,
Abdelman anarejesha matumaini kwa vijana wa Sudan.
Kevin
Yuko chini kijana Pascal Gaudens Msindo, mmoja kati ya walinzi wanaokuja vizuri zaidi akiwa na klabu ya Azam FC under 17. Ameumia pale. Huu ni udambu udambu ambao ulikuwa unafanyika pale. Pita kapindua Yunus huyu. Jackson Lupanda HD yuko pamoja na wewe kwenye vitu vyote ambavyo unaviona hapa. Kija vibaya unapewa kidada, na ndio radha yenyewe ya michezo ya vijana. Zuberi Fobi golikipa huyu yupo, lakini na yeye
Madukula anacheza,
ya kijana Shaban Kingazi anacheza Mwadui.
jaribu kuiweka ndani huku. Mustafa amemfinya mtu, mtu kakaa chini, jaribu kuweka mpira ule katika engo nzito ngumu kweli kweli, tosha kwa mpinzani. Sudan wanatafuta bao la kusawazisha. Cheza goalkeeper Maneno anapambana bado. Maneno ameshaokota dodo lile, weka ndani kucheza goalkeeper Omar Yusuf Hatib.
Anaweka huku na kwenda kwa golikipa Zuberi Foba.
Na mchezaji jezi nambari 17 Evans, mchezaji jezi nambari 4 Helfin Salim.
Cheziwa foul katika nafasi ile, Frank Kahole. Frank Kahole anaweka katika nafasi ile, cheza goalkeeper Omar Yusuf anaomba kugangwa kwamba ameumia goalkeeper wa Sudan. Fanywa mabadiliko, labda amepata maumivu makali sana.
Iliwekwa ile penetration pass, akafika mapema kwenye mpira, lakini alikoguswa
Gadi Musa yule, angalia Gadi Musa alienda safari Mpira huko pale pale, mtu na uendelee kubaki baki kuchamasi wili, manake tayari wamesharuhusu goli moja na ye mwenyewe na vimbwanga kama kawaida yake Julio. Haya, tuone mabadiliko haya. Abdulrazak Mohamed akiwa ameshaingia. Vijana wa Tanzania wanatafuta goli lingine tena. Gadi Musa, golikipa ambia we. Tangazo leo Ibrahim Mohamed anasoma taratibu kama na bembeleza.
oh!
Katika nafasi ile,
Huu alishindwa kuwaamini walinzi wake, akaenda akamvaa kapteni wake. Matokeo yake mpira hakuupata na ukadondoka.
20. Tarudiana tena timu ya taifa ya Sudan chini ya umri wa miaka 20 siku ya Jumatano.
katika nafasi sasa kwa vijana wa Tanzania, anaificha pale, weka ndani kule, offside. Kijana ule Kasim Shaban,
The rematch of this match will be take place on Wednesday at 4 p.m.
Punguza anaingia, lakini output sasa ya ile kazi ambayo ameifanya.
Here
maneno mtampa maneno maneno maneno, vipi? Imemalizika. Mwamuzi Nasor ndio anayesubiriwa sasa muda huu, anamaliza pambano, mabao ni 2-1, mechi ya kwanza ya kirafiki kati ya Tanzania na Sudan.
Mchezo umemalizika.
Kelvin Hamduni mfungaji wa bao.
Dakika 90, mabao ni 2-1. Mashuta ambayo amelenga lango 6-4, mashuta ambayo hayakwenda. Mechi imeshamalizika uwanja wa Azam Complex Chamazi, mechi ya kimataifa ya kirafiki, Tanzania 2 Sudan 1. Tukutane wakati mwingine Novemba 11, marejeano tena katika uwanja huu, timu hizi hizi za Tanzania Under 20 na Sudan. Kwa heri.